Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Amen. Wakati tuko kwenye maombi kulikuwa na vita. Ndugu yangu Fredi alikuwa anaumwa, afu akipima hakuna ugonjwa. Tulitoka na mke wangu hapa, ilikuwa Alhamisi. Nikampigia simu, nikamwambia naomba nije nikuone, yeye yuko pale town Mpokozi. Akaniambia tumetoka wote na wanafunzi wote tumetoka. Nikamwambia tutakuombea, Mungu atakuponya. Maana alitoka kupima dispensary Kaliua, akapima dispensary ya pale kazini kwao, haumwi, lakini joto linapanda. Tukasema tutamshirikisha Mungu kwenye maombi haya, tulikuwa tunavunja. Ijumaa wakati tunatoka mahali hapa, tukapita pale na mke wangu, akasema mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Mungu ametenda kwangu. Amen. Pia namshukuru Mungu, mdogo wangu Neema kanipigia simu, kaniambia kaka, naomba uniungamanishe na ibada ya leo. Maana yake sijisikii vizuri. Mimi najua ule ushindi tuliopata utaendelea kuwa pamoja na sisi. Amen. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu ambaye leo alitaka kuja kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 72. Akasema kwa niaba yake ukaseme kwa niaba ya kanisa. Na mimi pia kwangu, mimi na nimeacha sasa hivi tabia ya kumjaribu jaribu Mungu. Amen. Maana nikimjaribu akitenda napata hofu fulani, naanza kutetemeka. Sasa leo nimesema kwa maombi haya namjaribu Mungu kwa sadaka yangu ya shukrani. Nimuone. Maana yake kazini nawaambiaga mimi nitakuwa mtu fulani. Wanacheka sana. Nasema mnapocheka, lakini mimi ninavyowaambia mnacheka sasa hivi, ila baadaye mkiwa mnanitafuta kwa sababu mimi ni kiongozi mtakuwa mnaogopa kunipigia simu. Ila nawaambia sasa hivi msiogope. Mungu mwema, tunajitamkia baraka kuanzia sasa. Kwa hiyo sadaka ile nilitoa naitanguliza kwa Mungu kwamba Mungu aende kutangulia badala ya haya maombi, Mungu aanze kutembea na mimi. Mungu
Amen.
Amen. Na mimi niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana amenitendea. Amina. Amen. Mimi kuna ombi moja ambalo nilikuwa naomba na mchungaji kwamba baada ya kuwa ameshaniombea nimefanikiwa, nimepata kazi kule Mwanza na nimeruhusiwa kuja kusoma masters miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa naambia tuombe naye ili nipate uhamisho nihamie Dar es Salaam, kwa sababu ndo nyumbani na ndo kuna vitu vingi ameshakuweka huku. Amina. Amen. Lakini siku moja nilijisikia kwenda kumsalimia mtu fulani, ni mkuu wa majengo pale Bunge, akaniambia andika jina lako na cheki namba yako, alafu mimi kuna mtu nitawasiliana naye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini kwamba mlango umefunguka na Mungu atanisaidia na hilo litafanikiwa, nitahamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Mungu awabariki. Na mimi nilimwambia Mungu anisaidie, nikipata nitamtolea Mungu, nitahama kundi kutoka kwenye kundi ambalo nilikuwepo la kwanza, nitaingia kwenye kundi lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mchungaji alivyosema kwamba tufanye kwanza kwa ajili ya Mungu na Mungu atafanya kwa ajili yetu. Amina. Amen. Bwana awabariki sana, mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayoendelea kunifanyia kwenye maisha yangu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Pia wiki ile iliyopita ilikuwa siku ya Jumamosi nilibatizwa. Kwa namshukuru Mungu kwa haya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Bwana. Mimi namshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema sana kwangu. Namshukuru Mungu ameendelea kufungua ndugu zangu. Vile viambaza ambavyo vilikuwa vinazuia vimeendelea kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa maombi haya tuliyofunga hizi siku 3. Nimemwona Mungu akitenda, nimemwona shetani akiangushwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu akifanya, akiondoa vile viambaza ambavyo vilikuwa vinazuia maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe. Namshukuru Mungu amekuwa mwema kwangu, ametetea watoto wangu, wamekuwa wazima. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ananipigania na kunitetea. Ushuhuda wangu ni mrefu sana, lakini kutokana na muda ni wa muda mrefu pia, kwamba una miaka kama 6 jinsi ambavyo Mungu alinitendea, lakini chanzo chake ilikuwa ni kwa ajili ya kusimama kwenye maombi ya vita kwa Mungu. Tulikuwa na maombi ya vita. Katika hayo maombi ya vita kuna jaribu ambalo lilikuwa mbele yangu. Ilitokea mtafaruku kati ya mimi na baba watoto wangu. Ulipotokea ule mtafaruku, mume wangu akasema mimi kesho hamwezi kunikuta. Ilipotokea hivyo kwamba yule baba akajifungia ndani, wakati nimeenda kufungua mlango akawa amefunga kwa ndani kitasa akajifungia. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, nifanye nini katika hili? Mtu kasema sitamkuta. Nikasema, Roho Mtakatifu kaniambia nenda kwa mama yake. Nimeenda kwa mama yake, akawa hajali, hana kama hajali vile ambacho namwambia. Mwanao kasema sitamkuta kesho, kwa hiyo naombeni mkanisaidie. Kweli tukaondoka, akasema hatuwezi kwenda peke yetu. Akasema ngoja twende kwa dada yake, kwa mtoto wake. Tumeenda kwa mtoto wake, tukaungana kwenda nyumbani kwangu. Tulipoenda nyumbani kwangu, njiani wakawa nasuasua kwamba hawataki kwenda na sisi, wanakaa wanaweka vikao, wanakaa wanaweka vikao. Baadaye nikaja nikakuta sauti inaniambia hautamkuta tena mume wako. Nikasimama nikasema, Yesu wangu naye kutumikia na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu. Ninasimama na neno lako kwamba katika Mathayo 18:18 umesema yeyote mtakayefunga duniani na mbinguni amefungwa. Ninafunga roho ya mauti kwa mume wangu. Ninaomba Mungu kasimame. Ninatuma malaika wa vita, malaika wa ulinzi wakamfungulia yule mtu asijiue. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nakumbuka nilikuwa naomba tu kwa nguvu, lakini wale niliotembea nao wanadai hawakusikia maombi yangu. Basi baada ya hapo wale watu wa nyuma yangu wakaja wakanifuata kwa haraka, tukaongozana. Mlango ulinishinda kufungua, lakini wao walisukuma tu wakaingia ndani. Nikajiuliza, mbona mimi nilishindwa? Wao wakaingia, kafika sebuleni, wakakaa. Wewe Baba Faraja kimya, Baba Faraja kimya. Mimi nikaingia, nikaenda chumbani. Kufika chumbani nikakuta mlango umewekwa kiti cha plastiki na stuli. Shuka ambalo nilikuwa nimetandika limeshatumika, mtu kishajinyonga na hayupo. Nikasimama pembeni nikamwambia, hebu njooni muone kuna nini? Njooni muone. Akasema kumetokea nini? Nikasema jamani njooni muone. Wakainuka wakaja pale. Wakasema, ah, jamani huyu mtu kumbe alitaka kufanya. Wakaja pale wakatoa vitu, wakaenda pale kwa mara ya kwanza. Mimi Roho Mtakatifu akaniambia jivute, washughulike wenyewe. Nikaingia, ni wao wakaingia wakamshika yule mtu. Alikuwa nusu mauti nusu uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba toka jaribu hilo limetokea sikuwahi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kuwa na amani, nilikuwa na miaka ya machozi, lakini toka nimefika mahali hapa ninamuona Mungu ananipa furaha na amani. Hadi leo namshukuru Mungu, mume wangu hakufa, ni mzima mpaka leo.
Amen.
Samahani dakika mbili. Tunamshukuru Mungu pia hata kwenye maombi haya ya siku tatu, ina maana Mungu amejitwalia. Alivyotutuma twende tukashuhudie kazi ya Yesu ambayo ilitakiwa yeye afike, sisi tukafika. Tunamshukuru Mungu. Jana kuna binti ambaye alimpa Yesu maisha. Yule pale binti ya naomba inuke tuone. Huyu binti jana aliokoka jioni. Ashukuriwe Mungu.
Amina. Bwana asifiwe kanisa. Nimesimama kwa ajili ya binti yangu Foibe ameshuhudia. CGM. Mabinti mpo? Ni binti ambaye niko naye pale jirani, anasoma mwaka wa 3, ameokoka kupitia huduma yetu ya amebatizwa. Kwa naomba mpokee. Ni binti amesimama, tuendelee kumtia moyo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesimama hapa namshukuru Mungu ametenda maajabu. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na lakini Mungu ameniponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru.
Shukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu. Alikuwa ni mdhaifu, lakini Mungu amefanya mambo makubwa katika haya maombi ambayo ya siku tatu. Mungu na yeye amemvusha. Sasa hivi alikuwa hawezi kuomba, lakini sasa hivi hadi sisi wenyewe tunasema sasa tutakuwa tunakuacha wewe unaendelea kuomba, sisi tunaenda kulala.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwenye haya maombi ya siku tatu. Nimemwona Mungu na nguvu zake. Amina. Ile siku ya mwisho tuliagizwa hapa baada ya kupokea nguvu, mchungaji alisema kwamba tuende tukawape watu habari za siku ya leo. Mnakumbuka tuliokuwepo eh? Namshukuru Mungu, mimi niliondoka na ile nguvu. Nilipofika nyumbani kuna jirani yangu nikawa namshirikisha ile habari. Sasa tulikuwa tunaelekea kwa wale ambao wanapafahamu kwangu, kuna barabara kubwa ya mtaa ambayo ina shughuli nyingi, yani pikipiki ni nyingi na magari mengi sana. Tulikuwa tunatembea hivi kwenda mahali fulani, ndio nilikuwa namshirikisha hiyo taarifa. Sasa wakati naongea, yule dada alikuwa anatetemeka, ananiambia, yani nasikia natetemeka, yani hiyo taarifa unaonipa, yani inanitetemesha. Akashindwa kutembea, ikabidi asimame. Sasa niliposimama nikaona sasa na wale mabodaboda karibu walikuwa wamepaki pale, wamegeuka na mwangalia yule dada. Nikasema sasa hapa itakuwa nani mambo mabaya, maana ile ni njia ya magari na bodaboda. Nikaacha kumalizia ile taarifa, tukaendelea na safari. Tulivyorudi nyumbani ndio nikampa habari njema hiyo. Namshukuru Mungu kwa sehemu yake amepokea, ila amekosa tu kibali cha kuja, lakini naamini Mungu ambaye alionekana kwa wakati ule, hata wakati huu bado yuko pamoja na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi hapa namshukuru Bwana Yesu kwa sababu amemponya mdogo wangu, alikuwa utumbo wake ulijikunja. So ilikuwa afe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati madaktari wananiita, kwa sababu mimi ndo dada yake, kwa mamangu mimi tuko wawili, mimi na mdogo wangu. Kwa wakati madaktari wananiita wakaniambia natakiwa kusaini. Sasa wakawa wananificha kwamba nikichelewa kusaini pale mdogo wangu atakufa kwa muda huo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu kwa sababu amemtoa mdogo wangu kwenye mauti. Bwana asifiwe. Wakati mdogo wangu amezinduka, aliniambia kitu cha ajabu sana. Bwana asifiwe. Anasema wakati amelazwa, amezimishwa, wakati wanataka kumfanyia operation, alisikia sauti mbili. Nakumbuka wakati kabla hatujamwacha aende theater, tuliomba naye, alafu tukasoma Biblia pamoja. Anasema wakati amezimishwa alikuwa anasikia hizo sauti mbili zikibishana kwamba wewe unaenda kufa, lakini pia kuna sauti nyingine ilikuwa ikimkumbusha ile mistari yote ya Biblia ambayo tulikuwa tunasoma wote kabla hajaenda kufanyia operation. Lakini pia nakumbuka baba, kuna somo moja la kusudi alinifundisha. Kwa hiyo nilimpaga mdogo wangu kile kitini akisome. Nilipompa, anasema alivyokuwa amelala kati hizo sauti mbili zinabishana, alisikia sauti inamwambia unakufa, umelimaliza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo sauti ilimwambia huwezi kufa mpaka ulitimize kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo namshangilia sana Bwana Yesu, lakini pia namshangilia Mungu kwa ajili ya wazazi ambao wamenipa mahali hapa na watu wote, nawashukuru kwa ajili ya maombi yenu. Mungu awabariki sana.
Niwaombe sasa tusimame. Haya ameyafanya Mungu, sio mimi. Haya yote aliyowatendea hawa, haya kayafanya Mungu, sio mwanadamu. Sisi pamoja na wote hawa twende tukamshukuru Mungu kwa tendo hili.
Ukishuka toka.